Protect wewe na jambo gani baya. Nusali, sisi twaswali na tutafanya biashara za haramu. Mtu anajua hii kwamba hii ni mali ya China, atakwambia asi, lakini hiyo sio ile China China, hii ni China, ni first copy. Lakini first copy China si China. Sio kama zile China zinauzwa mahala fulani. We jibu fupi, nini afanye fanye mpaka akuuzie. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alisemaje? Man ghashana falaisa minna, anayeghushi kitu anajua hichi sicho, anajua si hichi akitakacho huyu sio hichi, lakini akakuingia ingia wewe mpaka ukakikubali hichi, yani akakubadilisha. Unajua kuna watu Mungu amewajalia ni mahodari, anaweza kukupiga mistari wewe mpaka ukasema unajua kweli maji ya bahari siku hizi yamebadilika kidogo, sio ako chumvi hicho hivi kama ha. Unajua pengine ni ile mvua inaonyesha Arabuni, nasikia imenyesha mvua nyingi huko Arabuni, ndio nimeona hata maji ukionja sio yale zamani maji yalikuwa na chumvi. Yaani mtu anakudanganya hivi hivi wazi wazi mpaka ukakubali, ukachanganyikiwa, huu ni mwezi au ni jua? Kuna watu namna hiyo, kama wale waraibu zingine uvuta ule uraibu wao mpaka akachanganyikiwa. Siku moja kuna waraibu walivuta bangi, alafu wakaanza kushindana, yule amwambia lile jua, yule amwambia ule ni mwezi. Sasa kuna mmoja akakaa peke yake mwenyewe anazivuta makini, wakamwita, kaka, njoo tuna swala hapa, sisi tuna ugomvi. Huyu anasema jua, huyu mwezi. Wewe tuambie wewe, anaangalia, utanisamee mimi mgeni hapa, siwezi jua lile jua au mwezi. Subhanallah. Sasa kila mmoja ajiulize nafsi yake, tunafanya biashara, twafanya kilillahi na si twaswali alfajiri, tunaenda msikitini, tukitoka biasharani, lakini tunauza itakiwapo. Mwambie mtu hichi kitu kina tatizo fulani, hiki kitu kuna tatizo fulani, ili isiwe wewe swala yako haikukatazi na mabaya. Nusali na tunakhiniana baadhi yetu kwa baadhi. Kumkhini mtu ni kumwendea kinyume na maagano mliopeana baina yako wewe na yeye. Usijali bwana. Kumkhini, kuna kumkhini katika mazungumzo, mmezungumza jambo bwana, lakini haya mazungumzo kati yangu mimi na wewe, usimwelezee mtu. Usijali wewe, hapa ndipo mahala pake hapa. Wewe hakikisha umefikisha kwenye kaburi. Siku zote ukitaka siri isijulikane, mwambie mtu si siri. Ukimwambia mtu bwana, haya ni kuelezeao, si siri, kwenye mitandao yako tele yamejaa, ukitaka na wewe engezea, ushapata makali. Manake kila mtu apenda kulitaja ile jambo lisiojulikana, bwana, kuna jambo lakini halijulikani bwana, mimi tu nilijualo, kwa hiyo usimwambie mtu. Na wewe usimwambie yeye, na yeye pia atamtafuta ambaye usimwambie mtu. Lakini mwambie bwana, kuna habari nataka nikupe hiyo habari, kila umsikiao, sijui wewe jua, wajua kwamba fulani na fulani wamegombana, mimi sijui. Habari imeenea, kila mmoja ajua, hata kwenye mitandao iko. Ana hakuna tena, hata kwenda kuielezea, lakini mwambie, lakini hakuna jua, hata mamake hajui. Kesho utasikia habari zimeenea kila mahali. Khiana hii, khiana ya maneno, khiana ya vitendo, khiana leo mpaka wazazi kwa watoto wao, watoto kwa wazazi wao, mume kumkhini mkewe, mke kumkhini mumewe, ni khiana hizi. Kadhalika kusengenyana. Na zamani hili jambo lilikuwa sana kwa wanawake, lakini ndugu zangu, tutake tusitake, hakuna vikao vinakaliwa ila utakuta kuna kusengenyana ndani yake, na haswa haswa wanasiasa. Wajua wanasiasa wana madhambi yao, lakini mengi tuwabebe yao sisi. Mwanasiasa gani yule? Muongo kama yeye hakuna. Alituahidi kadhaa hakufanya, alituahidi kadhaa hakufanya. Sasa yeye hakufanya na wewe msengenya. Wewe mbebea zile dhambi zote. Hakuna wanasiasa wengi watakwenda kupata thawabu kwa kusengenywa tu. Wao wamefanya yao mabaya, na wewe uje sasa. Vikao vingi atashikwa fulani, bwana Siliwaambia yule si mtendaji, siliwaambia yule atakakula tu, siliwaambia. Sasa wewe umsengenye mwanzo wa kikao mpaka mwisho wa kikao. Na Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, hatufai kusengenyana, ima mwambie au khalas, stamili sema. Na wengine kama halalisha ametaka mwenyewe kusengenya, hakuna anataka mwenyewe kusengenya. Ulihalalishiwa nani wewe ukaambiwa huyu afaa kumsengenya? Kadhalika twaswali, lakini urongo hatumwachii mtu. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoulizwa, huyu Muislamu aweza kuiba? Sikiliza kwa makini. Akasema Muislamu aweza akashawishika akaiba kwa shida, kwa matatizo. Huyu Muislamu aweza kufanya uzinzi? Akasema aweza, akashawishiwa na mwanamke akazini. Huyu Muislamu aweza kuongopea? Akasema la. Leo ukimwita mwivi atakasirika sana, leo ukimwita mzinzi atakasirika sana, lakini ukimwita muongo akwambia tena mimi ndo mwenyewe kwa kuongopea number one. Mimi naweza kumuongopea mtu hata nani, mjanja atakapokuwa mimi naweza kumuongopea. Hakuna mtu aweza kunishinda mimi katika kuongopea. Muongo namba 1 mimi. Sasa sikiliza, Mtume kakataa Muislamu kuwa anaweza kuwa muongo. Sasa sijui ikiwa wewe muongo umejipangia kwenye fungu gani katika hii dini. Sasa tuna swali, kwa nini tuongope? Na angalia ubaya wa uongo. Safari moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alienda kumtembelea bwana mmoja. Alipoenda kumtembelea akakuta kuna kijitoto cha lia. Yule mama akamwambia, njoo nikupe tende. Mtume akimtazama hana tende yule mama. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, atotiha tamra, watampa kweli tende? Akamwambia Rasulullah, nayo iko, nataka aje nimpe. Akamwambia muoneshe ndio umwambie. Walau lam tutiha lakutibat alayki kadhiba, na lau hungempa ukamwambia tu nyamaza nikupe tende kisha usimpe, ungeandikiwa umesifanya urongo. Leo ni wangapi mwambie mtoto wake nyamaza nitakununulia baskili? Wewe ununulia baskili, iskirimu huwezi kumnunulia. Haifai kumnyamazisha mtoto kwa uongo. Nyamaza nitakuletea sijui farasi, nyamaza nitakununulia gari. Gari wewe kari ya kwenda kwa miguu. Haifai. Angalia, hata uongo kwa kumwongopea mtoto mdogo wahesabiwa ni uongo. Leo ni wangapi twaongopea makazini? Twaongopea wakati tukidaiwa, bana mambo hayajawa mazuri bana, pesa sijalipwa kamili, kumbe uongo. Uje nyumbani mwambie mke wako bwana, pesa sijui wallahi leo nimepatikana mtihani gani bwana, jamaa ndani ya daladala, ndani ya mahitaji hizi mwendo kasi, ameondoka na pesa zangu kwa kasi yote, na kumbe uongo. Sasa je, sisi twaswali? Angalia haya yote ni namna gani ibada hii ya swala, ibada hii ya saumu, lazima kuswihi kwake ni kuswihi mimi na wewe, tutaamiliana vipi? Hatuongopeni. Sangine mtu anakujia, nina shida, nina matatizo, nina kadhaa, nina hili na hili, na muongo. Basi tu leo siku ya tatu hatujala, basi maliza siku 30 kufunga. Wewe umeweza kufunga siku tatu hujala, leo utatoboa. Uongo, yani uongo umekuwa ni kitu